Shida yako ni nini?
Shida yangu nilikuwa nahubiri.
Wewe ulikuwa pastor
Nilikuwa nahubiri huko tu huko mtaani.
wapi? Ulikuwa na kanisa?
Sikukuwa napungua, lakini vitu zangu
Kulitendeka nini?
yaani ikafungika, nikihubiri ikaharibika.
Mambo ikaharibika. Uko na mke?
Hapana,
Una miaka ngapi?
mwanamke yangu alikufa.
Miaka yako ni ngapi?
Miaka yangu ni ya 45.
45? Ah, no. That's unfair. Si ameibiwa? 50, 53 na 45. Umemshinda miaka ngapi?
8.
Miaka 8. Na yeye anakaa mzee kuniliko.
Bibi yangu alikufa.
Then
Alikufa 2000.
2000.
Sikuwa wengine.
Kwa nini?
Nikioa anaenda. Tuelewani anaenda.
Umeoa kama ngapi?
Naoma kama watatu.
Tangu ule akufe, ukioa anaenda.
Anaenda.
Ukioa anaenda.
Nikaanza kuhubiri.
Ukawacha kuhubiri.
Sasa nikaenda nikanunua vitu za kuhubiri. Sasa ni panakuja maugonjwa hivi, nikauza hiyo vitu kwanza. Nikarudi tena nikanunua zingine. Sasa ile kitu ilibaki ni hii tu peke yake. Hii ya kuhubiri peke yake.
Microphone.
Hii ndio ilibaki, hii zingine siko.
Iko kwa nyumba. Unafanya kazi gani sasa?
Ya mjengo tu, kuhangaika tu. Ndio nitafute hizo vitu.
Unapenda kuhubiri. You believe God can change your life. You know English or you know Swahili? Weze Kisongo
Mimi sijui Kizungu, nilikuwa nahubiri na Kiswahili.
na Kiswahili. Hukusoma, masomo ilipotea.
Babangu hakukuwa na uwezo wa kusoma, lakini Mungu alinionyesha hili.
Unaamini Yesu anaweza kufungua? Inua mikono yako juu. Thank you Father. Sema Bwana Yesu, nisamehe dhambi na makosa.
Nisamehe dhambi na makosa.
Futa jina langu kitabu cha hukumu, uliandike kitabu cha uzima wa milele.
Futa kitabu cha hukumu, uniandike kitabu cha uzima ya milele.
Maisha yangu iliyopotea niregeshewe.
Maisha yangu ilipotea, irudishe.
We kifo, ondoka, toka kwangu katika jina la Yesu.
Kipo, ondoka toka kwangu kwa jina la Yesu.
My God. Touch. My God. Look at this. Touch. Wewe uliua mke wake, come out. Toka. Toka. Roho ya kufilisisha, toka. Get out of the spirit. Lose his life. Lose his mind. Lose his career. Waachilia kazi, waachilia huduma, waachilia huduma, waachilia maisha. Fungua kazi ya mikono yake. Get out. I destroy every weapon of the devil. Spirit of death. Ondoka. Waachilia roho yake. Waachilia maisha. Waachilia maisha yake. Waachilia. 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 Toa. Fungua roho. Fungua akili. Fungua njia zake. Ninaponya roho yako na ninaponya maisha yako. I set you free. Roho ya mauti, go, never come back again. I set you free in Jesus' name. Nimekufungua.
We worship you alone. You are worthy to be praised.
Yes. Oh my God. Iko wapi hiyo koti yangu? My God.
Lord,
Anaitwa Mungu. Mhubiri.
we worship you alone.
Oh, waliibiwa. Unaregeshewa kitu na kingine kilichopotea kwa maisha yako. Chetu na kingine kilichoibiwa, hata nguo zinarudi. Mwana mpotevu aliregeshewa nguo zake, aliregeshewa na pesa, aliregeshewa. Oh my God. Harakisha wewe nini? Hey. Hey. Glory. We worship you our.
Oh.
Hii mafuta nitoa hiyo. We give you all the glory. We worship you our. Wewe ni Catholic? Wewe ni wa Catholic?
Nilikuwa naenda kanisa.
Ningetoa shati, ningetoa hapa hapa mzima mzima.
Songeni hivi kwanza.
Kasuti kangu kazuri, sawa tu. Nini? Chana nayo. Chana na wao. Kuja vaa. Vaa hii. We give you all the glory. Oh Lord, we worship
you alone. You are worthy to be praised.
Kesho atavaa hii na shati hii. Tai iko wapi? Na tai. Na viatu. Yeah. We worship you, our Lord. You are worthy to Umekula leo?
be praised.
We give you
all the glory. We worship you alone. You are worthy to be.
Weka hiyo kwa mfuko. Weka kwa mfuko. Iko kitu ulikuwa na
Glory. We worship
Kuna maono ya gari? Aya, leta tuone. Ako na maono ya gari. Look at this. Wow, look at this. My God. Ana maono ya gari. Na angalia ile maisha anaishi. Kesho leta tai na trouser hii na viatu na socks. Kesho anaanza kuhubiri kesho hapa hapa. Anaanza kuhubiri, pasta anahubiria hapa. Yeah. My God. Atavaa kesho. Sawa, mpatie tu. Hiyo hauna shati. Yeah. Yeah. Kuja mwinjilisti. Wewe umekumbukwa na Mungu. Unaona? Usiende kuchukua kitu yenye imeinama, kitu mzee. You give what is good for you. Uliona nikitoa kwa mwili, nikampatia hiyo suti na tai. Hiyo tai ni 1500. Tai. Za hizi. Vaa hizi. Toa hizo mzee. Oh. Yeah. My God. Zingiane sasa. That is hiyo inaitwa spiritual and physical promotion. Wewe. Hapo sasa. Sasa najua anaomba hizi mkatae. Hey, my friend. Hey, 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 hey. Kuja hapa. My God. Hey, geuka sasa. Hapo sasa. Hey, soma straight kabisa. Kifua mbele namna hii. Na ukule kule. Ulikula jana, nilikupea 2000. Ulikula? Ulikula?
Nilikula.
Vizuri. Ukule na hii. Na imagine mimi ni mzee kuliko na mimi nakaa kijana. Ako 46, mimi niko 53. Smile.
Safari
Una miaka ngapi?
45.
Eh?
45. Niko na miaka 45.
Na mimi niko 53. Na mimi nakaa Gen Z. Hapo sasa. Hey! Ruka, hebu ruka namna hii. Ruka, ruka, ruka. Rukia Yesu. Eh? Unajua wewe unaona kama ni story. Si story. Inaitwa kufinyiliwa na kudhulumiwa. Hii anointing ya leo itakuondolea kudhulumiwa na kufinyiliwa in the name of Jesus. Mpatie microphone ashike. Anapata anointing, eh. Sema hallelujah.
Hallelujah.
Weka sauti.
Hallelujah.
Tena ingine.
Hallelujah.
Ongeza.
Hallelujah.
Imagine 45 na anakaa mzee. Anointing inafanya mtu asizeeke ovyo ovyo. Mnanisikiza?
Lakini ukikuwa hauna hii anointing, maisha itakufinyilia, mawazo itakufinyilia, watu watakufinyilia, utajikuta umeinama pasipo kupenda.
Sikiza nikwambie. Mimi kwetu nilijenga nyumba. Kumalizika huyu akakufa. Nikajenga ingine, huyu mwingine akakufa. Sasa nikajenga ingine ndio inasimama.
Nyumba ya tatu. Sijaelewa.
Ninasema nilijenga nyumba. Ule alijenga akakufa. Hiyo ikabomoka.
Oh, fundi akakufa na nyumba ikabomoka.
Hiyo ikabomoka.
Ukajenga ingine
Huyu ule alijenga anao akakufa. Huyu mwingine alijenga mguu ukavunjika. Lakini hiyo nyumba iko.
bado iko. Hiyo roho ikaja ikaua mke wako.
Hiyo roho ikakuja ikaua bibi yangu. Sasa nikaona sasa mimi naona hapo nitaenda sasa, nikaanza kuogopa.
Utaenda hata wewe. Ukatoroka nyumbani. Sasa mimi nataka uende uwachome sasa. You are protected. You have the anointing.
Sasa nikaamua sasa niingie kanisani. Sasa niulize.
Kwenyu kuna wachawi.
Sasa huwezi jua kwa sababu huwezi enda kuwauliza watu.
Sasa nataka upeleke hii anointing nyumbani, sawa? Peleka hii mafuta nyumbani. And this is the gospel. Yesu alipofungua yule mtu wa Marko 5, alimwambia rudi nyumbani kwenu, waambie watu matendo makuu aliyokutendea Yesu. Enda ukashuhudie watu. Sasa sawa? Na sasa maana afya imeanza kurudi, unafanya kazi gani?
Nilikuwa nafanya kazi ya mjengo.
Ya mjengo. Wewe ni fundi?
Hapana, wa mkono tu.
Mtu wa mkono. Mtu wa mkono.
Kwa sababu kazi ilikuja ikaisha.
Sasa umepata kazi. Nimekuregeshea kazi. Nimekuregeshea kazi. Sema amen.
Amen.
Kibali nimekuambia vitu za mtu si physical, zinaingia kwa spirit kwanza. It's okay? So nikikwambia nimekurudishia kazi, unasema I receive. Nimekuregeshea kazi.
Receive. Napokea.
Oh, ni kizungu iko. Sawa. Sasa nataka hii kamwili kakirudi, hata siwe sona ni mtu mrembo. Eh? Nitakupaka mafuta vizuri, hii nyama itarudi mahali yake, kila kitu mahali pake. Hata siwe utawaambia, utasikia wanakwambia mzee umeoa. Wataanza. Ni wengi hapa, ni wengi hapa Saika, ni wengi tena wameokoka. Hata saa hizi wanamwaga mate tu. Wewe kula kula. Wewe kula kula vizuri tu. Wewe kula vizuri, kamwili kakirudi, roho na mwili, roho irudi vizuri na mwili irudi, mambo imekuwa sawa. Tumpe sadaka nzuri ya makofi.